Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala almab'uth rahmatan lil alamin bashiran wa nadhira. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, nataka nitumie fursa fupi hii kuelezea haqqul muslim ala almuslim, haki ya Muislam juu ya Muislamu mwingine. Lengo la kupenda kuelezea ni kwamba kuna haki nyingi ambazo sisi kama walimwengu tuna haja ya kuzitekeleza. Kuna haki ya Allah kwa waja na kuna haki ya waja kwa Allah. Sasa hii ni haki ya Muislam juu ya Muislamu. Ndugu zanguni, anatuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake kwamba haqqul muslim ala almuslim sita, haki ya Muislam juu ya Muislam zipo sita. Haki ya kwanza, idha laqitahu fasallim alayhi, unapokutana naye mtu mtolee salamu. Wa idha daaka faajibu, na akikuita umuitikie. Wa idha stansahaka fansaha lahu, na akikutaka umnasihi basi umnasihi. Wa idha atasa fahamida Allah fashammituhu, na akipiga chafya na akamshukuru Mwenyezi Mungu basi umwambie yarhamukallah, na yeye atajibu yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Wa idha maridha faudu, na ikitokezea akawa ni mgonjwa umtembelee. Wa idha mata faatba, na akifa sindikiza jeneza. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kwamba amejua uzito wa mambo ambayo yana aliyoyazungumza yapo kwenye jamii tunaishi nayo. Ilitokea siku moja, faqad sa'ala rajulun linabii sallallahu alayhi wasallam, siku moja mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayul islami khair, ni yupi muislamu aliye bora? Qal, Mtume akajibu kwa ufupi sana akasema, tut'imu at-ta'ama wa taqra'u salam ala man arifta wa man lam ya'tarif, kumtolea salamu unayemjua na usiyemjua. Haya ni mambo ambayo yanaleta mapenzi juu yetu, na Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza hili akasema, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu biahsan minha au rudduha, na mnapoamkiana kwa maamkizi yoyote basi nanyi itikieni kwa maamkio kama yalivyo au bora zaidi. Kwa maana ya kwamba unaweza ukaitikia kwa kama alivyokusalimia assalamu alaikum wa alaikum salam, au ukaweza kuzidisha zaidi ya vile ambavyo kasema hiyo, ukamwambia wa alaikum salamu wa rahmatullahi barakatuh. Kwa kufanya hivyo, maana yake utakuwa una fadhila kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa faida ambazo tunazipata kutokana na kutoa salamu, kwanza kuna kusafiana mioyo na kupandikiza mbegu ya upendo ndani ya nyoyo za waja, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu awala adullukum ala shay'in idha fa'altum tahabbtum afshu salam bainakum. Anasema Mtume, hamtoingie peponi mpaka muamini na hamtoamini mpaka mpendane. Je, nikujulisheni kitu ambacho mkikifanya mtapendana? Akajibu Mtume ni afshu salam bainakum, enezeni salamu kati yenu, toleaneni salamu. Na tukumbuke kwamba suala la kusalimia ni sunna, lakini kuitikia ni wajibu. Ikiwa mtu utamsalimia wewe umepata, uko kwenye mizani ya sunna, ila kuitikia imekuwa ni wajibu. Lakini jingine la kuongezea, salamu inaongeza upendo na inaleta mahusiano mazuri, kwa sababu mara ngapi tumemkuta mtu anasema mimi yule sisalimiani naye kwa sababu niligombana.
Kwa anakwepa usimsalimie, kwa sababu msingi wa salamu ukimsalimia manake unakuza mapenzi, na haipendezi mja akawa anatoa salamu huku na kinyongo, anasema nimemsalimia tu, lakini yule mimi sio kumsalimia na nimeona tu watu watanielewa vibaya. Hebu tujenge maadili yale ambayo ametuachia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye alikuwa ni rahiman, alikuwa ni mpole, yafu an a'daihi inda alqudrati ala alintiqami minhu, akiwasamehe maadui zake wakati ana uwezo wa kufanya chochote. Lakini wewe mtu akikukosea, Mtume ametufundisha kama utabakia na ghadhabu zisizidi siku 3, vinginevyo mtakuwa mmechupa mipaka nyote. Kwa hivyo ndani ya siku 3, manake baada ya hapo rejesheni mahusiano, sameheaneni. Haya ndiyo mafundisho ambayo anatufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara nyingine tutakutana kuchambua kipengele cha pili cha kuitwa, wa idha daaka faajibu, ukiitwa itikia wito. Sasa kipengele hiki ni kirefu, itabidi mara nyingine tukija tutazungumzia wa idha daaka faajibu, ukiitwa itikia wito, ni vipi utaitikia na hali gani utakuwa nayo, nidhamu gani inatakiwa katika huku kuitwa. Mtu kakuita umekwenda kwake, uwe vipi, ufanye nini na ukae muda gani? Kwa haya niseme wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.